Kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa kwa watu. Umma zimetangulia nyingi, lakini nyinyi ni umma bora sana. Kwa nini? Taamuruna bil ma'ruf islah, mnaamrisha mema ili watu wawe muslihuna, wawe wema, watengenezaji. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, na nyinyi umma huu siku zote mnakataza uovu, na kama wema utaenea katika ardhi, huko ndio kutengeneza, na ikiwa uovu utaachiliwa ni kuharibu, basi nyinyi mmekuwa kazi yenu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Kun musliha, kuwa wewe ni mtengenezaji ndani kwako, kwenye mtaa wako, kwenye familia yako, bali kama wewe ni imamu kwenye msikiti wako, bali kama wewe una wadhifa, kuwa pale uliko ni mtengenezaji, si muharibifu. Leo tuna wavurugaji wengi kuliko watengenezaji, na ndio kwa maana tunapata tabu sana na shida imekuwa kubwa. Safu yetu haitulii kwa sababu waharibifu wameongezeka. Al-islah laha fawaid, islah ina faida kubwa. Mtu au jamii inapokuwa inaishi yale maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu, sababun lidar'il balai wal halak, Mwenyezi Mungu anaondoa balaa, wa dhanka anil mujtamaat, na Mwenyezi Mungu anaondoa dhiki kwenye jamii. Husikii maneno, si hali ngumu, si nini, huyasikii haya. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura, hakuwa Mola wako ni mwenye kuangamiza mji, bidhulmin wa ahluha muslihun, hali ya kuwa watu wake ni wenye kutengeneza na hawafanyi dhulma. Allah hawezi kuangamiza, na ukijaribu kutoka tu kidogo, umma huu hautopona mbele ya Allah. Al-islah sababun lilhusuli al-ajr al-azim waljazai al-jazil, ni sababu ya mtu kupata thawabu nyingi. Anayefanya kazi hii ujira wake unakuwa ni mkubwa sana. Al-islah sababun litamasuki al-usrati wa tarabutuha wa yadhharu dhalik fi al-qawaid wadh-dhawabit allati tasiru alayha al-usra, ni sababu ya umma family pia kushikana. Familia ikikosekana islah, basi familia haiwezi kukaa pamoja. Fala junaha alayhima ay yusliha bainahuma sulha wasulhu khair, hapana ubaya pale wanapoona kuna migogoro inataka kujitokezea baina yao na kuna shida inataka kutokezea, kabla ya kuita mtu mwingine, wao wawili wakae wafanye sulhu, na sulhu ni bora. Islah ndiko kutengeneza sulhu ya wawili inaweza ikatimia tena vizuri pale watakapokuwa wanaenda katika misingi ambayo Allah anawataka. Nyinyi mwasikia kuna lugha unasikia wana diplomasia. Hawa ni watu wapatanishi wa kimataifa. Jambo hili kwenye Uislamu ndiyo asili. Yani angaa kwenye mji apatikana hata mtu mmoja au watu wawili wanashughulika na mambo ya haya ya diplomasia, lakini kwenye dini leo maendeleo ya siku zote yanaporomoka kwa ajili ya mivutano. Leo kuna vituo vya elimu vimerudi nyuma, vingine vimefungwa kabisa. Nyote mmenyamaza kwa sababu nikisema nitalaumiwa. Unaogopa wanadamu, unaacha kumwogopa Allah. Ila kama tunasubiri hukumu yetu kwa Allah, basi tujikabidhini kwa Allah kama hamtaki tubadilike. Idhan kunu muslihin, kuweni ni watengenezaji, wala takunu mufsidina, wala msiwe ni waovu waharibifu.